Mary nilimuita tukue tuna hang out na yeye hapo hivyo.
Hebu sasa tueleze.
Tunanitrust wewe, uwezani na hiyo kazi.
Kwa sababu mama yangu kazi gani?
Huwezi simamia watu.
Hakuna kazi yenye siwezi simamia, lakini wewe
Huwezi simamia watu. Mbona hukusimamia hiyo kazi?
Haya.
unakuja kusimamia babangu, sio kazi zetu.
Wewe nyamaza, unafuata utoke kwa hii boma.
Hizo boma ya nani?
Ngoja we.
Mimi ndakuchinja, utatoka hapa kwetu mbio. Mama hata achana ni deal
Ah.
Haya, ni sawa basi, ni sawa, ni sawa.
na huyu hata
Nataka
Unamwita mam na bado uko behind back yake.
Ni mama yangu. Ni mama yangu, wewe ndio intruder hapa.
Mama yako unambetray, unabetray mama yako.
Wewe kwanza ni nani? Wewe unaongea kama nani?
What kind of a daughter are you?
Lakini nyinyi wawili mmefanya makosa.
Wewe kwenda wewe nyamaza.
Sasa yeye ameenda kutoa pesa zangu apatie, ni zangu eh.
So ni zako lakini. So sio zake.
Ni zangu.
So yeye ndiye aliwithdraw akatumia huyu.
Akatumia huyu.
Sasa pesa yake si ni zangu?
Hakuna,
Ngoja mzae.
Hmm?
hakuna, hakuna.
Mbona wewe ulienda kutoa pesa ya kazi ukatumia Mary?
Pesa ya kazi ama ni kazi zangu?
Hapana.
Pesa sio yako.
Kazi yeyote inaweza fanywa na pesa ambazo niko nazo.
So
Uko na
I can do, yes, family ni moja.
hiyo pesa ngoja. Ngoja.
Eh?
So alikutumia 500,000 akamwambia budget hizo vitu ziletwe.
Yes, mimi hapana, 500,000 ilikuwa kando, aliniambia hiyo ni ya kujimaintain.
Hello hello guys, manze welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya guys. So guys, mimi nishatafuta Mary na kumbe Mary alikuwa kwa kina Alice. So ile time ulikuja mlimwacha kwa nyumba, alafu mkakuja ukakuja peke yako. Unaona? So hata ile time pia wewe ulikuja.
Nilimwacha homa akikula breakfast hapo. Napenda kukula sana.
So, ni nini mbaya akiwa kwangu?
Ngoja, ngoja mzae.
Hmm?
Unajua shida yako ni unatangulianga maneno mbele.
Eh, ni nini mbaya akiwa kwangu?
Unaelewa? Usikuwa unatangulia. Ngoja kwanza tumuulize kama ako poa ama ako aje.
Ako poa.
Ngoja tumuulize. Mzae, si utulie.
Bado wewe na wewe usinikumbushe, tulia.
Uko aje?
Niko poa kabisa.
Uko poa?
Na hapa watu wako na masira.
lazima watu wakuwe na hasira kwa sababu sasa mumekuja mkaingilia ndoa yangu, mkaniharibia, mnataka kuninyang'anya bwana nyinyi
Wewe.
Atukunya nani mimi na nani kwanza tunakuharibia?
wawili. Wewe na huyu msichana wangu mnataka kuniharibia.
Mimi sikuharibii, nakuja tu kama bibi wa pili.
Kwa nini bibi wa pili?
Sasa hizo maneno.
Nani alisema?
We.
Nani
Sasa hizi
Wewe kwanza
alisema wewe?
maneno.
nyamaza. Wewe kwanza unadetaje babako?
Nini? Hey.
Nafanya nini?
We.
Ngoja.
Unadetaje babako?
Yaani umeleta hapa
Na date babangu uliona nikimdate ama wewe ndio
Ngoja mzae.
tupigane.
unataka babangu?
Ha?
Ngoja, ngoja.
Nani anadetingi babake? Wewe kwanza ufai kukua saizi kwa hii boma.
Hawa wasichana wamekosa adabu
Boma gani tunafanya nini?
Tunafaa tuna
kabisa. Wamekosa
Ngoja.
collaborate
adabu.
Sawa.
Msafiree.
hapa. Mimi na
Oye mzae.
Sasa umeleta ni nini hapa?
Mzae. Haya, ngoja.
Hawa wasichana wamekosa adabu.
Ni nini inaendelea shwari?
Eh?
nafaa kuwa mother, nakufaa kuwa step mother wako.
Ngoja.
Stepmother wa nani? Mimi ndakuchinja Mary, mimi ndakuchinja
Wako.
Wewe
Ngoja.
ni ukatekate ushangae.
kwanza umekuja kuniharibia ndoa yangu.
Mimi sijakuja kukuharibia, nakuja kukusaidia
Umekuwa unanikuja
Sasa mnapigana
kazi.
kunisaidia gani?
Mzae.
ama ni nini?
Mimi nakusaidia kazi.
Unakuja kunisaidia aje? Nilikwambia
Ni nini?
Haya, ni sawa.
siwezi.
Ungekuwa unamtosheleza, ungekuwa unamtosheleza, mimi singekuwa
Mimi nilikwambia siwezi. Nilikwambia siwezi.
Haya, tulia basi.
hapa.
Kaa hapa, kaa hapa.
Nilikwambia siwezi.
Tulia. Tulia.
Nilikwambia siwezi kazi.
Ni mimi sijasema ulisema, mimi naona matendo.
Haya, tulia.
Matendo gani?
Matendo
Matendo gani?
Tulia.
inaendelea.
Kwani unakuwa kwetu?
We Mary.
Unakuwa kwetu?
Wewe kwanza wewe hufai kukua kwa hii boma. Unafaa kuomolewa.
Wewe kwanza ndio unafaa kwa wewe ni intruder. Nimeolewa nini? Wewe ndio unataka kuwa nini wetu? Huwezi kwa mama yangu. I know my mother.
Haya, tulia basi.
Huwezi kuwa.
Nitakuwa.
Mary, mimi ndakupiga. Wewe ngoja utaona.
Aje sasa?
Ngoja.
Hey.
Nyinyi wawili mimi ndio ninafaa kuwapiga nyinyi wawili.
Kwa nini?
Haya, tulia.
Kwa nini mnaninyang'anya bwana?
Wewe mama nakuchapa alafu unaanza kierere utulie.
Kwa nini mnaninyang'anya bwana?
Unamtetea na pia wewe unamkati
Sasa wewe Msafiree,
Nini? Huyu ni babangu.
uko na kitu.
Hakuna kitu ananiambia mimi baba yangu.
umeleta hii nini hapa?
Mzae, kwani mzae uko na nini? Ngoja, tulia.
Kwanza hata anafaa tuelezee kunaendaje kati hawa wasichana wawili.
Ngoja. Sasa ndio nataka sasa tuanze kuulizana hapa maswali pole pole.
Wewe kwanza alishasema anakufukuza.
Mimi ni mwanaume, huwezi kuniuliza maswali
Sijui hata nini unafanya hapa.
Nifukuza, wewe ndio utaenda.
kama hiyo.
Tulikuwa tushajua unafukuzwa.
Wewe ndio utaenda. Wewe ngoja.
Mimi nilikuwa nangojea tu.
Hey, mimi nifukuze
Ngoja.
Wewe, hebu kwanza explain ulikujaje kwa nyumba
mimi.
Haya, haya, ilikuwaje mpaka ukakuja huku?
yangu?
Aliniambia nikuje. Ye mwenyewe si ndo
Nani?
Nani?
alinialika.
Huyu Alice.
Nani? Ehe.
Alice alinialika mwenyewe. Mimi nikakuja, alikuwa ananiambia kuna kitu inaendelea nafaa kusimamia. Na nilisimamia vizuri sana. Si ndio?
Kusimamia nini? Mimi nilikuwa nakuita Mary wache kuboeka huko kwenu. Ukuja hapa hivi.
Kwani mimi ndo nililazimisha babako akuja nikatie?
Ukuja mimi
Si
So
nilikuita.
babako alinibribe actually.
Kumbe mzee wangu alikuwa kwani
Alikubrai.
alikupea nini?
Yes.
mzee wangu alikuwa anakukatia?
Mimi kutwanga wewe, acha nikwambie. Umekuja kwetu nikulete kwa soft life, eh? Ukakuja hapa kuseduce kila mtu, ukafanya mamangu. In fact ni wewe ulifanya mamangu afukuzwe. Umekuwa ukiseduce babangu sikuwa najua.
Mimi ama wewe?
Ni kweli?
Hey!
Mimi ama wewe?
Mimi nini?
Ah.
Ngoja.
Mimi afukuzwi.
Mimi huyu ni baba yangu, hakuna kitu unaniambia.
Kwanza kwani amefukuzwa?
We Mary.
Mimi siko kwa boma.
Unasema sio kweli.
Mimi siko kwa boma.
Ngoja Mary.
Uko kwa boma aje?
Mary tulia.
Mimi siko kwa boma.
Tulia.
Unaona tu ufanye kazi yako
Hapana.
Tulia.
vizuri.
Kwa hivyo wewe ndio ulituma mimi nitolewe kwa boma.
Tulia.
Huyu ndo alifanya ufukuzwe mama.
Mimi nafanya aje kama ufanyi
Wewe ndio
Ngoja.
kazi nzuri?
ulituma nitolewe kwa boma. Mimi ninachapwa kila siku kwa sababu yako.
Ngoja. We Mary.
Mimi sikusema akuchape.
So ni nini shida?
Eh?
Oya, Mary nyamaza.
Na wewe kwa nini ukasiriki kwa sababu huyu anakuwa na bwana wako?
Mimi ni msichana wake period. Wewe ni intruder.
Wewe si mtoto wake, ulikuja.
Wewe umekuja nilikuja nini?
Wewe ni wa kukuja.
Wewe kwenda wewe nyamaza kwanza, unajua vitu vyangu, wewe ni nyoka.
Na nyamaza nini? Mimi ni nyoka, wewe ni nyoka ndogo.
Mary wewe ni nyoka, wewe ni nyoka. Wewe ni nyoks Mary, wewe si best yangu.
Unasema nini wewe?
Haya, sawa
Sasa
Wewe hufai kukua
Mary.
ni nini shida hapa?
hata hapa.
Ngoja, sawa tu.
Ni nini, ni nini shida?
Unajua walikuwa mabeshe, so ni vizuri pia venye wameletana juu iko tu sawa. Sasa mimi nataka nikuulize, mulianza kuongea lini na baba ya Alice?
Mimi nikisimamia kazi kama kawaida, alikuja akani approach.
Ni kazi gani hiyo unasimamia?
Mara ya kwanza alikuja akanibaia lunch.
Huyu mzae.
Yes, alikuja akanibaia lunch. Mimi sikuona ni big deal. Akaniambia hata
Wewe na wewe ulikuwa unabaiana lunch,
Ni nini shida? Ni nini shida?
Tulia mzae.
ulikuwa wapi nikibaiwa lunch?
Ni nini shida? Wewe unajua
Wewe ndio
Ulikuwa
huyu ni mtoto wangu.
ulimforce.
wapi?
Mimi najua ni wewe ulimforce.
Nilimforce kwa nini?
Daddy si ni yeye alikuforce, mimi najua.
Haya, tulia basi, sawa.
Ndio huyu hapa aseme.
Akakubaia lunch, si ndio?
Yes.
Akachukua namba yako ama?
Alichukua namba yangu.
Mlikuwa mnaongeanga.
After hapo kunibaia lunch, alikuwa ameniambia ananitumia pesa kidogo, badala atume apatiane, huyu anaweza kula mtrust. Akasema nitumie direct, hapo ndo alipata namba yangu.
Daddy, hivyo ndio ulisema. Hey. Hey.
Sasa hapo ndo alinilipa mshahara ya kwanza kwa sababu alisema amezoea kukupatia na unipe yote.
Daddy, hivyo ndio ulisema. Ulisema unitrust.
Hiyo hajasema
Mshahara anatoa
Si mshahara ya kazi gani?
Akanitumia.
hajasema vizuri.
mshahara ya kazi gani? Na hata wacha hivyo.
Hey, dad.
Na si ya kusimamia kazi yenu.
Huyu mzee hafanyi kazi.
Hiyo ni kazi gani hiyo?
Huyu
Ni
Hey, dad,
hajasema vizuri.
kazi gani?
Kuna kazi wanaendelea huko, kuna mahali walikuwa nasijua wanataka kutengeneza tengeneza kwa hiyo boma yao.
Ngoja, ngoja. Sasa wewe ndio unafaa kusimamia.
Wewe ndio ulikuwa unakusimamia ama ni mimi?
Mimi si ati mimi nataka kusimamia.
anajifanya hapa anasimamia construction.
Niliitwa na Alice. Alice, wewe uliniita. Huku nitoa kwangu.
Nilikuita ukuje kwa soft life. Kumbe wewe ulikuwa unakuja hapo kuseduce
Ngoja.
Na sasa mimi
babangu
Sikiza.
nimeingia kwa soft life.
akuoe.
Wewe tulia, tulia. Tulia, Mary tulia. Ulimuita, mbona ulimuita? Hebu sasa tueleze.
Mary nilimuita tukue tuna hang out na yeye hapo hivyo. Kwa sababu mama yangu kazi gani?
Tunanitrust wewe uwezani na hiyo kazi. Huwezi simamia watu.
Hakuna kazi yenye siwezi simamia, lakini
Huwezi simamia watu. Mbona hukusimamia hiyo kazi?
Haya.
wewe ulikuwa unakuja kusimamia babangu, sio kazi zetu.
Wewe nyamaza, unafuata utoke kwa hii boma.
Nitoke boma ya nani?
Ngoja, we.
Mimi ndakuchinja, utatoka hapa kwetu mbio. Mama hata achana ni deal
Ah.
Haya, ni sawa basi, ni sawa, ni sawa.
na huyu hata nini.
Nataka
Unamwita mam na bado uko behind back yake.
Ni mama yangu, ni mama yangu, wewe ndio intruder hapa.
Mama yako unambetray, unabetray mama yako.
Wewe kwanza ni nani? Wewe unaongea kama nani?
What kind of a daughter are you?
Lakini nyinyi wawili mmefanya makosa kwa sababu hata wewe ni mtoto na yeye ni mtoto.
Wewe kwenda wewe nyamaza.
Kwa nini muingilie kwa ndoa yangu?
Lakini mam, mimi unajua mi mam, mimi sijakuja kukuharibia na mimi sikujua
Ni kulikuwaje?
hiyo ni kazi gani?
umefukuzwa. Mimi
We,
Kulikuwaje?
nimekuja tu kukuwa bibi wa pili.
kuna kazi inaendelea huko kwako?
Kuna nyumba ambaye haijaisha, ambaye ilikuwa imaliziwe. So lakini lazima
Sasa lazima useme.
Dad, kwani mimi siwezi
niseme,
Ngoja.
simamia nyumba,
Lazima
lazima
mbona ulileta huyu?
useme.
niseme, lazima niseme.
Ngoja. So huyu ameanza kusema, unasikia sijui alilipwa mshahara.
Ati asimamie.
Kwani
Hapo si ndo alitoa namba yangu akaanza kunipigia hadi simu.
so ulilipwa. So ulilipwa before kuja kusimamia?
Hapana, nilisimamia venye nilienda kulipwa lunch.
Lini hiyo ulisimamia? Lini? Ulisimamia lini juu? Si umesema amekuja leo?
Eh.
Sasa ulisimamia lini?
Nilikuwa nafaa nianze.
Oh, ulikuwa unafaa uanze. So ukalipwa kwanza.
Mimi nilisema mimi si trust kwa
Haya, haya.
Sio kulipa hizo pesa nimemwekea aanze kufanya budget ya kurekebisha hizi nyumba.
sababu hapana, hiyo ni pesa tofauti.
Na wewe unatoa wapi pesa? Unatoa wapi pesa na ufanyi kazi?
Hiyo ni pesa tofauti.
Oya, ngoja, ngoja.
Kwanza ulinipatia pesa kwa
Wewe,
Hiyo ni
nini?
Alice.
pesa tofauti yenye wewe ulinikopa na nilikupea.
Oh, ngoja, ngoja. Sawa basi, ngoja, ngoja.
So lazima ambie watu nimekukopa pesa.
Oya, oya.
Yes.
Wewe uko na mdomo, wewe si wewe
Alice tulia.
Na si nilikupea na ni pesa ya babako.
ni betrayer.
Msafiri, hebu uliza huyu mzee pesa
Si ni pesa ya babako.
Ngoja.
alitoa wapi?
Pesa ni nyingi kwa hii boma.
Ngoja.
Pesa zangu sasa unataka kuniambia how to use my money.
Oya, mzae, mzae, mzae tulia. Mzae, mzae tulia, tulia, tulia.
Eh? Eh?
Sawa.
Eh?
Nataka niulize Mary. Mary, ulisema ulilipwa pesa ya kukuja kusimamia kazi.
Yes.
Si ndio?
Ehe.
Haya, kuna pesa nyingine ulitumiwa ya budget.
Kuna pesa tofauti. Alinitumia 500k. Akaniambia hiyo ni ya maintenance yangu ya kujimaintain.
Eti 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 hey.
Kwa hiyo nilitoa wapi hiyo pesa?
Haya, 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 haya.
Dad, ulitumia hiyo pesa ya maintenance, dad wewe.
Haya. Eti
Si anafanya na
Hiyo pesa
500.
wewe.
500 na hujaimaliza nyumba?
hapana, mimi nataka hiyo pesa peke yangu.
Nyumba haijapigwa plasta,
Pesa gani peke yako?
Huku nimeshindwa na kazi.
haijawekwa
Nawauliza.
Peke yako gani?
milango, haijawekwa madirisha, ni nini?
Mimi ndio nilipewa. Na mimi
Ngoja.
Wewe unakuja kutuiba huku kwa familia yetu, wewe ni mwizi hata.
Ngoja. Tulia. So nini ilikufanya ukaingia box ya baba Alice?
niliona pesa kama kawaida.
Alikupea pesa, ndio maana uliingia box yake.
Juu mimi sasa napendea nini mzee?
Tunaona hata mpendi huyu hata fit kwa mama yangu. Ati mzee, wewe nisikuone kwetu.
Shwali. Wewe kwanza, wewe ndio unamtaka.
Mimi kwa wewe ni betrayer.
Haya.
Unatakaje babako?
Wacha nikwambie Msafiri.
Babangu ni babangu.
Ngoja, tulia, tulia, tulia.
Shameless.
Hebu wacha nikwambie Msafiri. Kumbe pesa yangu ndio wanatumia. Leo asubuhi nimeona message ya kusema ya kwamba pesa imetolewa.
Haya, hata pesa ikukua yako.
Wewe nyamaza tena na baba yangu.
Na sasa hivyo
Hata pesa ikukua yako.
Baby nyamaza.
Oi, oi, oi. Don't
na sasa
Unaita baby huyu?
baby me.
Huyu unaita baby.
Baby nyamaza.
Baby imeishia
haya, huyu ni baby.
Wachana, wachana, wachana
hapo.
Huyu ni baby.
nao.
Pesa
Huyu ni baby.
Na wewe
unaitumia ya bibi yako.
Haya, mimi ni nani?
unamjua baby nini?
Kama huyu ni baby, huyu mimi ni nani?
Hey, don't even, don't baby me.
Nyamaza. Nyamaza. Nyamaza.
Baby saa ngapi?
Sasa nani Msafiri? Vile iko. Sasa kama ni pesa yangu wanatumia juu akaunti yangu wametoa pesa, mimi wanirudishie pesa zangu.
Nani alitoa pesa hiyo kwa account? Ni huyu?
Ni huyu mzee.
Anachua pini zako.
Anajua kila kitu yangu.
So yeye hafanyi kazi yenye anaweza mpea hiyo pesa.
Afanyi kazi, haya hawezi fanya kazi. Hii ana.
So ni pesa yako una saving kwa account.
Na sasa hivi mimi kwa account.
So tulia, tulia, tulia,
I thought wewe ni director.
Yeye ni director.
tulia Mary.
Si lazima
Director na direct
See, I direct
waambie kila kitu.
nini?
everything.
Eh.
I direct
Anakudirect.
I
Ngoja,
everything.
direct
mzae.
I
everything. The
Anakudirect.
direct everything.
family property.
With my money,
Ngoja.
Hey, kwanza wewe ni shameless.
with my money. Eh? Ni with my
Ngoja.
Pesa ya bibi.
money.
Usiite baba yangu Umekuja kutuibia pesa yetu.
With my money. How?
Urudishe hizo pesa.
Sirudishi.
Ngoja, tulia. Tulia.
Takupeleka polisi.
Twende.
Haya, tulia.
Kwani niliiba, nilipewa.
Mary, si tulie. So wewe umesema hiyo pesa mlikuwa mmeplani kutoa hiyo pesa mumalizie nyumba.
Kabisa.
Mpige plaster na mseme nini umesema mfanye
Tuweke mlango na tuweke madirisha.
So hiyo ndio pesa mlikuwa mmeamua ku
Hiyo pesa ilikuwa ya kufanya hiyo kazi. Sasa yeye ameenda kutoa pesa zangu Ni zangu
So ni zako lakini. So sio zake.
Ni zangu.
So yeye ndiye ali withdraw akatumia huyu.
Akatumia huyu.
Sasa pesa yake si ni zangu?
Hakuna, hakuna.
Ngoja mzae. Mbona wewe ulienda kutoa pesa ya kazi ukatumia Mary?
Pesa ya kazi ama ni kazi zangu?
Hapana.
Kazi yeyote inaweza fanywa na pesa ambazo niko nazo.
So hiyo pesa Ngoja.
I can do, yes, family ni moja. Eh?
So alikutumia 500,000 akamwambia budget hizo vitu ziletwe.
Yes. Mimi hapana, 500,000 ilikuwa kando, aliniambia hiyo ni ya kujimaintain.
Kujimaintain.
Hivyo ndo aliniambia. Uko na mbona hukutumiwa?
Ngoja. Tulia.
Sasa mimi makosa yangu
500,000 ni ya kazi gani? Ilikuwa ya kubudget nyumba hizo vitu zinunuliwe.
Kazi zangu ni nyingi, kazi ya mwanaume ni nyingi.
Ngoja.
Kazi ya mwanaume ni nyingi.
Yako.
Gani anachukua pesa ya bibi yake?
Wewe nyamaza, umeibia hata
So hiyo
Wewe nyamaza kwanza, mtu mkubwa una deal aje na baba yako?
mama yangu. Huyo ni baba yangu. Wewe kwanza ni shida, wewe umekuja hapa
Wewe kwanza
we, Alice tulia.
kuseduce baba yangu.
Hiyo pesa ulitolewa ukatumiwa.
Yes.
Akakwambia ubudget pia hizo vitu zinunuliwe za kupiga plaster nini na nini.
Hakusema hiyo sana sana. Hiyo ilikuwa kando. Mimi najua tu alinipatia nijimaintain.
Wewe unajua alikupea ulijimaintain.
Ehe.
But sasa unasikia ilikuwa ya kazi.
Sasa mimi ningejua je na mimi si malaika.
Sasa hiyo pesa ilikuwa ya
Mimi ni mjeuri. Wewe
Hizo ni pesa zangu, pesa zangu. I can do anything with my money.
Thank you so
Msafiri.
I can do everything, anything with my money. Sure.
Mimi ndio ninafaa kuongea kwa sababu pesa ni zangu. Pesa ni zangu, mimi ndio nimefanyia kazi na dakika hii, kuanzia dakika hii ninataka pesa zangu zirudishwe, zirudishwe kwa account, zirudishwe kwa account, alafu sasa nimwache akae na msichana wake.
Fanya hivi.
Mimi simtaki. Nataka mtu mwenye anataka pesa ya bibi. Hapana.
Mzae sasa unafanya nini?
Eh?
Unafanya nini? Unaleta aibu.
Huyu tutaongea na yeye pole pole.
Hiyo pesa ni yako ulitoa.
Mimi sitaki. Hapana, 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 hapana. Hapana. Ni hakuna kitu private.
Umekuja hapa hivi kuharibu familia yetu.
Wewe
Pesa
Enda uchukue mali umeona. Eh?
Unatoa 500,000 hata nyumba hujamaliza na hiyo nyumba ilikuwa hiyo pesa ilikuwa imewekwa na bibi yako umalizie nyumba. Unaenda kupeana huko.
Priorities za vitu zenye ninafanya mimi ndio ninajua. Yes.
Priority ni kwenda kuchukua wasichana. Na kulala na msichana wako.
Imagine. Shamefully.
Kulala na msichana wako na
Ulituona?
Umeona?
Unaropoka wewe.
Mimi pesa yangu naitaka kwa account.
Umeona?
Nataka pesa yangu kwa account.
Wewe ni worse.
Mary. Na huyu alikukopa pesa.
Nilimpea. Kwanza nimempea saizi asubuhi ndio utoke. Si nimekutransferia do.
Hata siku najua ni pesa zetu. Hizo uzipati.
Oh, sorry, ni za
Wewe kwanza, wewe ni mwizi wa hii familia.
Mwizi, mimi
Unafaa urudishe pesa zote hata zenye umenikopa wewe urudishe. Hizo ziko. Mimi niko saidia family. So pesa zote zenye ulipatiwa rudishia mama yangu.
Kuongea tukiongea. Sisi kama wazazi.
Wewe ni mzazi wa nani?
Oh,
Wewe ni mzazi wa nani?
Hata sijui tunaongea
Wewe ni mzazi wa nani? Wewe ni mzazi wa nani? Umezaa nani?
Anakukosea heshima.
Wewe ndio unakoseana heshima.
Basi ndio
Wewe hiyo tabia mbaya sana.
Wewe Msafiree, maliza hii maneno, tutaongea na huyu baadaye.
Msafiri, hebu angalia huyu msichana na uangalia huyu mzee. Huyu ni mtoto wake. Kwa nini anataka kuoa mtoto wake?
Sasa unaoa
mtoto wangu namna gani?
Hata simtaki.
Mwanaume anaweza kuoa.
So, wewe unaoa huyu umpeleka wapi?
Eh?
Unaoa huyu umpeleka wapi?
Nipeleka wapi?
Hata sitaki kuolewa. Na mtu mwenye anachukua pesa ya bibi yake.
Na si wewe ulichukua pesa. Ulichukua za nini kama uko unamtaka?
Kujimaintain.
Kujimaintain nini? Ulikuwa unataka kuja hapo hivyo ndio hata uuze ploti zetu zote.
Wewe si uliniita.
Nilikuita ukule mkate, si kukula kila kitu kwa nyumba yetu.
Nililamba hadi sahani.
Nitakuonyesha Mary, hey, gosh. Na wewe uniambie kwa nini unakati huu msichana?
Kwa nini wewe ulikatiwa na babako?
Wewe mama nyamaza na kutetea hii side nyingine na unaleta kierere, si nyamaze kwanza.
Nyinyi wawili mmenikosea sana. Na mmenikosea heshima.
Sana sana wewe baba yako.
Wewe kwanza wewe hufai kwa hii familia wewe.
Oya, Sawa.
Wewe.
So mzae,
Maliza hii maneno, tutaongea na huyu baadaye.
Unanipatiaje pesa ya bibi yako?
Babe, tutaongea.
Ah, don't babe me.
Tutaongea.
Ngoja.
Dad kwanza unamuita babe hapo, unamuita babe nini?
Tulia.
Anaitwa Mary.
Unaita huyu babe.
Imagine.
Imagine. Imagine.
Tutaongea. We,
Usiniongeleshe.
Huyu amewekea madawa.
Hata usiniongeleshe, mimi sitaki kuongeleshwa na yeye.
Wewe basi,
Ni madawa umewekea babangu.
Maliza hii maneno, tutamalizana na huyu.
Hakuna kitu tunaongea na wewe.
Wewe hizi maneno tunaleta hapa.
Ngoja, ngoja.
Tutamalizana na wewe leo.
Mzae. So huyu alikutumia 500,000.
Tutamalizana na wewe.
Eh? Akakwambia ukuje usimamie hiyo kazi.
Si ndio hii, siwache nikuonyeshe transaction.
Hebu nionyeshe.
Si ndio hiyo?
Eh, mzae umechizi.
Ndio hiyo, na naona ndio hii hapa yenye nilitumia huyu mwenye anarusha hapa mdomo.
Mimi
Na nimekusaidia.
Aya, sawa. Nimeona.
Nimekusaidia.
Nimeona. Sawa.
Wewe fanya hivi.
Mzae.
Maliza hii maneno, tutamalizana baadaye.
Mzae. Aya, ni sawa. Sasa Tufanye hivi mzae, wacha mambo mengi.
Ni nini tena?
Sawa. Hiyo pesa yenye ilikuwa kwa account ni pesa yenye uliweka mkuje kumalizia nyumba, mpige nao plaster nini kila kitu, si ndio?
Niliweka ya kazi. Kabisa, nyumba.
Mimi mwenyewe najua vile nitamaliza hiyo nyumba.
Aya, Hiyo pesa ni yako ama ni ya huyu?
Eh?
Hiyo pesa ni yako ama ya
Huyu ni wangu ama sio huyu wangu?
Hapana, mimi sio wako kuanzia sasa.
Jibu, answer the question nimekuuliza.
Jibu
Everything of hers are mine.
Sasa unaenda kutoaje pesa?
Jibu swali.
Unaenda kukula starehe na wasichana?
Eh?
Unaenda kutoaje pesa? Unaenda kukula aje na wasichana?
Pesa- Nimetoa pesa yako.
Si ni ya huyu umetoa?
Ni yangu.
Huyu ni nani?
Hapana, mimi sio wako.
Huyu ni nani?
Nimekataa, nimekataa.
Pesa yake.
This is my wife.
Hata nimekataa.
Pesa zake zote ni zangu.
Hakuna, haiwezekani.
Pesa lazima mtarudisha pesa yake.
Eh?
Pesa zangu mrudishe.
Kurudisha.
Eh.
Hiyo ni mnamaanisha ya kwamba namrudisha kwao.
Na mimi siko kwako. Mimi ni wako aje na siko kwako? Si ni ulinifukuza?
Hiyo ni adhabu.
Hiyo si divorce.
Adhabu ya nini?
Hiyo ni adhabu.
Hiyo ni kufukuzwa tu kidogo.
Eh.
Sasa unatetea pia baba yako.
Na wewe pia uko hapo.
Unatetea baba na unatetea unafanya aje?
Yaani hata usikia
Mimi sina shida na baba yangu, niko na shida na huyu.
Aje.
Na mama, mimi sina shida na wewe.
Wewe uko na
Wewe mama, najua umechanganyikiwa.
Nimechanganyikiwa. Nimechanganyikiwa. Pesa zangu
Wewe maliza hii maneno, nitapigana na huyu hapa.
Fanya hivi basi.
Nitapigana na huyu hapa.
Wewe tulia.
Msafiri.
Wewe ndio uko na makosa hapa.
Makosa gani? Makosa kwa mke wangu.
Warudishe kwa akaunti yangu.
Eh?
Mimi nataka pesa yangu.
Mrudishe. Mrudishe hiyo pesa nyi wawili. Ni wewe na dadi mrudishe hiyo pesa.
Waya, unataka kuelewana na msichana wako ama
Nirudishie. Si nimekutumia.
Mimi nataka hata sitaki mambo yao sasa.
Mama, sasa ushanikana.
Nimekasirika.
Wewe utakosa aje kukaniwa?
Haya.
Wewe nyamaza. Hii ni
Wewe Msafiri, wewe maliza hii maneno.
Kwa family.
Maliza hii maneno.
Sawa, tufanye hivi mzae. Sawa.
Mama, najua tutaongea.
Ndio mimi nataka nimalize maneno, sawa?
Nini? Ehe.
Mm? Si wewe uliambiwa unataka kumwoa bibi wa pili.
Kuoa bibi hata wa tano, hata wa nne.
Ulimwambia.
Pesa.
Ah ah. Msafiri.
Haya, uko na nyumba eh?
Muulize huyu ni nani kwake?
Wewe nyamaza.
Huyu ni nani kwako? Eh, vizuri.
Ah. Hiyo maneno sasa wewe unajua huyu ni nani kwangu?
So unalala na huyu, bado unaenda unalala na Mary.
Bado hajalala na mimi.
Eh?
Hapana.
Bado.
Oh, bado hajalala na wewe.
Eh.
Oh, bado hajalala na yeye na umempea pesa.
Hata sijui mama na guess.
Eh.
Na unampea pesa yenye sio yako.
mimi nione pesa.
Sasa unajua huyu anajua pini zako za account.
Eh, anajua zote.
Na hiyo pesa mlikuwa mmeweka mmalizie nyumba ndio alienda ku withdraw.
Kabisa yote. Ame withdraw pesa yote na nikapata message leo asubuhi ya kwamba pesa ime withdrawiwa.
Hizo
Sasa
So wewe ngoja, wewe ulikuwa unajua hiyo pesa ana withdraw
zote, gani mbaya hapo? Gani mbaya hapo?
Huyu kulala babake.
aenda kumalizia nyumba.
Mimi nilikuwa nafikiri atamalizia nyumba.
Wewe uko na tabia mbaya.
Lakini vile nimesikia saa hizi hiyo sasa mambo hasiwezi kubali hata dakika moja.
Babako hana pesa.
Pesa zangu zirudishwe.
Uko na bahati.
Ungefanya
Hey, si ungeona.
Dadi, huyu mkora ndio ulikuwa unatumia pesa. Huyu ni mkora, huyu ni jambazi.
Haya, sasa mwambie akurudishie hiyo pesa.
Wewe si ndio ulileta huyu?
Nilimleta kule mkate na kuja kula kila kitu.
Unasikia sana wenye wanasema.
Aha. Haya.
We Msafiree, maliza hii maneno. Tutaongea na huyu baadaye.
Pesa zangu zirudishwe.
Haya, sasa
Pesa zako.
Eh, zirudishwe na hao wakora wawili.
Na nikirudisha wewe unarudi.
Mrudishe.
Unarudi kwa kwenu.
Urudishe.
Mimi nitajisort na hizo pesa zangu.
Eh? So pesa ni yako mzae ama sio yako?
Huyu ni wangu ama sio wangu?
Hiyo haijalishi.
Hapana, wewe jibu, jibu swali.
Eh?
Jibu swali.
Ah, wewe ndio Msafiree, wewe nataka kukuuliza. Hizi manguo ni zangu ama ni zake?
Jibu swali. Ulinifukuza.
Sikatai.
Kila kitu ambacho ako nayo ni yangu.
But sasa, kutoa pesa sio shida.
Eh?
Shida ni unatoa pesa unaenda kustarehe.
Unaenda
Anaanza kupatia majambazi.
Nisikize brother, nisikize kama wewe
Unaambia ndio kuna fika poa sijui nini na wewe ni mzae sasa.
Wacha nikuulize.
Eh.
Ni nini shida hapo?
Mimi hata singe kudate.
Wewe mzae, huoni shida?
Ni nini shida hapo?
Mimi singe kudate number one. Singe, mimi sikuwa nataka baba yako alinitumia pesa.
Oh, ni pesa unataka.
Sasa alikuwa anaona akinitumia pesa nitamkubali anioe.
Mnataka awaambie ya kwamba hapa ya kwamba ananipenda.
Kwa bibi yake.
Sikupendi. Napenda pesa.
Mimi nataka pesa zangu zirudishwe. Wewe nitumie pesa zangu.
Arudishe pesa zako.
Haya, sasa juu Mzae.
Wewe nitumie yangu.
Eh?
Sasa juu wewe hutaki muelewane na bibi yako, mimi Kenya naweza kuambia.
Wewe maliza hii maneno, tutaongea hii kifamilia.
Haya, sasa tutaongea hapa basi.
Hapana.
Familia bila huyu.
Eh, mimi sitaki kuwa familia yenyu.
Nimekataa.
Kuje kwetu.
Haya, wewe unirudishie pesa, Mary, unirudishie pesa
Mary.
Arudishe pesa.
zangu.
Mary.
Unirudishie pesa zangu.
Mimi sirudishi.
So wewe wewe ulichukua tu pesa.
Mimi nilipewa. Eh. Mimi hata nilikuwa nafaa niondoke, nilikuja nimsaidie pesa, mimi nibebe vitu zangu zingine hapo nilikuwa nimekusaidia niende.
Kumbe ulikuwa umekuja kuchota pesa.
Nijianze maisha yangu.
Alikuwa amekuja kuchota
Ulikuwa umekuja
Nani alinileta
pesa, huyu ni jambazi.
kuchota pesa.
kwako kama si
Nani?
Mzae,
yeye?
Ndio ninakuuliza ulikuwa umekuja
wewe unatumia mzee hapa.
Wewe si ndio ulinileta?
kuchota pesa.
Pesa ni zangu.
So ulikuwa unajifanya wewe ni rafiki yangu.
Mimi sikujua ndapewa pesa.
Pesa gani zako?
Ati wewe si rafiki yangu.
Zako gani?
Wewe si ni wangu.
Mimi rafiki yako.
Mimi sio wako.
Wewe ni nyoka. Mimi rafiki yako nakwambia ukweli, rafiki mzuri anakwambia ukweli.
Ulinifukuza sasa mimi wako. Mimi sio wako.
Rafiki wa saa ngapi unakuja hapa kupita na baba?
Mtu alalangi na babake.
Ni uliniona nikilala naye?
Aya, hata kama mkulala basi.
Tulifanya?
Hiyo mkutakana.
Eish, alikuwa anani train. Na wewe ni jambazi, umekujia pesa kupora familia yetu na sijui hata ni nini ingine unafaa kufanya.
Alikuwa anakutrain kufanya nini?
Excuse us, hiyo ni mambo ya familia.
Ngoja, alikuwa anakutrain kufanya nini?
Wewe ni mkora tu, hufai kuwa unaongea hapa. Umekuja hapa kutuibia.
Hata uogopi.
Mama, rudishiwa pesa yako na huyu mwanamke yote.
Mimi pesa zangu zirudi.
Wachana na maneno mingi.
Na
We Msafiree, maliza hii maneno.
mimi
Wewe una train mtoto
Maliza hii maneno kwa sababu nitaongea na hawa kifamilia.
siitishi Mary pesa. Mimi siitishi Mary pesa. Naitisha mzee pesa anirudishie. Kule atazitoa mimi sijui.
Sawa.